Naitwa Nakpel Nehemiah, nimefika hapa kwa minajili ya kuzungumza na Sara kwa sababu nilimkosea kumsaliti na dadake. Natumai kwamba mambo yatakuwa shwari.
Naitwa Sara, nimekuja kuona Nehemiah, ni ex wangu, tuliachana juu imagine alikuwa na sistangu, alinisaliti na sistangu na pia hakuwa anataka kushughulikia mtoi wangu.
Nimekujuza awali kwamba naafikiana kwamba nilikukosea zaidi na nipo radhi kwamba msamaha kwa kile ambacho nilikukosea.
Lakini wewe unakumbuka chenye ulifanya?
Tusahau yaliyopita.
Lakini unajua wewe haukuwa mtu mzuri ndio
Sio lakini najua nilikosea ndiyo.
na kwa nini nilikuambia usiwahi nipigia, usiwahi nitumia message, usiwahi nitafuta.
Mimi ni binadamu.
Kwa nini umenitafuta?
Ndio maana nakujuza kwamba nilikukosea zaidi sana.
Kuna makosa ingine si ya kusamehewa. Makosa yenye ulifanya inafaa tu isamehewe na Yesu peke yake.
Angalia, ni kweli ulitaka nikidhi mahitaji ya mtoto wako. Vipi? Pia nami na mahitaji yangu binafsi nifanye.
Lakini si wewe uliniambia unanipenda?
Naam, upendo nilikuwa nakupenda, lakini sikupenda mtoto wako jamani, nilikupenda wewe.
Si unawezaje taka mtu akichukua hata mtu akinunua hata kuku ananunuanga na vifaranga.
Iweje sasa nikidhi mahitaji ya mtoto wako pia? Wapi imeandikwa wapi kwamba mtu akinunua kuku lazima achukue vifaranga pia?
Hiyo ni lazima.
Sikiza, makosa ya ujana wako ulienda kule nje ukakosa, ukapachukua mimba ukapata mtoto, alafu waje unaniambia mimi pia ni umtunze mtoto wako kivipi?
Na si nilikwambia baba alitoroka?
Ni sawa, alitoroka. Majukumu ungeacha wazazi wako. Maanake mimi nilikwambia kwamba nakupenda.
Hapana.
Makosa ambayo unafanya wewe waje kunirudisha kwa dadako.
Na kwanza umenikumbusha wewe after umeniacha nasikia ulikuwa out na sistangu.
Angalia,
Wewe unadhani ulifanya kitu mzuri? Sistangu na vile wasichana wako wengi.
najua nilikukera kwa hilo sana, zaidi ya sana hata pia.
Nakuuliza kwa nini ulitikia sistangu? Na
Dadako hatumii vipodozi, ana urembo wake tu wa kuzaliwa nacho. Mara nyingi nimekukana, achana na hizi vipodozi. Mara umepaka makeup, umepaka vibaya. Mimi sikufurahishwa na mtindo wako. Kwa hivyo
serious. Na kwa nini uliniambia unanipenda? Kwa nini? Kwa nini? So ulikuwa unaniharibia time.
mwanzo nilipatana nawe kama hujatumia hizi vipodozi. Mimi si ya nilipatana nawe kama hujatumia hizi vipodozi.
Serious, tumekaa na wewe.
Baadaye ukaanza hii tabia. Baada ya saa kidogo unaniambia tuna mtoto. Mwanzo wakati nilikupenda nikakuchumbia, ukaniambia vema wewe uko peke yako. Baadaye unanijuza kwamba una mtoto. Mimi nikakwambia sipo radhi kutunza mtoto wako. Kama ni hivyo basi mimi nitunze wewe peke yako afu mtoto wako ataenda kwenu. Hukunisikiza.
Unajua makeups nilikuwa natumia, lakini hiyo wakati ukinipata sikuwa kazi, ni kusota, nilikuwa nimesota, sikuwa na pesa.
Sasa niishi na wewe umejipaka rangi, mimi sijajipaka rangi. Toto tembea na wewe barabarani mdomo nyekundu kana kwamba umekula nyama mbichi.
Sawa, na kwa nini basi umeniita na bado sijaacha kutumia?
Haiwezekani. Ni sawa, nimekuita hapa kwa sababu niliona dada yako hanifai. Labda turekebishane.
Na si wewe uliniambia dadangu ni mzuri kuniliko?
Ni kweli dada yako kwa mrembo kushinda, maanake kwa hatumii vipodozi, na hata mwanzo pia alikuwa hana mtoto. Sijui unielewa.
Na sawa, na kwa nini basi haujaendelea kukaa na sistangu?
Sara, nimekuita hapa uniwie radhi kwa yale ambayo nilikutendea. Manake tabia za dada zako siziwezi kabisa. Siziwezi kabisa. Dadako mtundu, hana heshima. Ndio najua nilikosea zaidi kuchumbia dadako. Heri ningeenda nimchumbie dada mwingine, lakini dadako najua nilikosea sana. Ila mimi ni binadamu na mapungufu yangu pia.
Lakini we umechanganyikiwa, sikia, unaniambia anajipaka sijui rangi ya red ya nini, na bado umeniita unaniambia dadangu alikuwa mbaya. Kwa nini?
Tupate suluhu ya hii.
Ya nini?
Najua
Basi ujue mimi siwezi acha kutumia makeups na wasichana wako wengi. Sijui kwa nini umeniharibia time, hata sijaenda kazi.
nisikize. Mimi nipo tayari sasa kukidhi mahitaji yako na mtoto wako.
Na ujue hii siku
Awali nilikuwa sina hela, bado nasoma. Wazazi wananitegemea. Ningewezaje? Ikanilazimu basi nitafute vijisababu ya mimi kuachana nayo.
na
Manake dada yako mwenyewe mwanzo ulimpa nambari yangu ya simu. Mwenyewe ukamfanya matangulizo kwangu. Na makosa gani?
si ni family, alikuwa family kusema tu ukweli.
Mwenyewe wewe.
Si wewe ulinionyesha brother yako, mbona mimi sikutikia brother yako?
Hakuonyesha upendo, dadako alionyesha upendo ambao hukunipa wewe.
Hapana, wewe mwenyewe akili yako ikuwa sawa. Juu sielewi vile unaweza itikia sistangu eti juu nimekujulisha kwake.
Nina akili razini kabisa.
Serious.
Nisikize. Dadako alinitumia jumbe akanieleza kwamba wewe umerejeana na mume wako wa awali ambaye alikupachika mimba. Ningefanyaje? Sikuwa na ujasiri wa kuja kueleza kwamba wewe umerejea na wewe mume wako.
Kile ambacho nilifanya nikasema kwa sababu umemrejea, wacha basi pia mimi nilipize kisasi kwa kusaliti hivyo.
Na mbona hukuniuliza? Kwa nini hukukuja mahali niko kama mtu mzima? Wewe mtu mzima, si wewe sahii uko miaka 30 something.
Moyo wangu uliumia sana.
Ungefika, ungenitafuta.
Moyo wangu uliumia sana baada ya kusikia kwamba umerejea na mume wako awali. Nilikosa ujasiri hata kukuona.
Ulinitafuta.
Ndiposa nikaamua nivute nambari yako ya simu kwenye simu yangu. Lakini baadaye kugundua kumbe alinilaghai tu. So hivyo jamani.
Si nijua hukutumia akili, ungeendelea kukaa tu na yeye juu.
Ndio maana sasa nimetumia akili kuja hapa kuomba radhi.
Mimi sitaki stori zako. Wewe kwanza nilikuwa nakwambia mtoto wangu ni mgonjwa, unaniambia sijui sina pesa, unanipea sijui mamangu, sijui babangu.
Nisikize. Ningali mwanachuo. Nina majukumu yangu mwenyewe binafsi ya kujivisha. Wazazi wananitegemea, pia wananitegemea. Unastahili kwenda usuke nywele, unastahili kuvalia. Afu wanataka mimi pia nimvalishe mtoto wako, nimnunulie chakula.
Si ndio?
Ningewezaje?
Na
Mbona kunionea huruma? Ningewezaje mwenyewe binafsi kufanya hivyo? Kivipi, kwa njia gani?
hiyo wakati si ulikuwa unajua mimi sikuwa job.
Pia nami nilikuwa nasoma, ningefanyaje?
Lakini usisahau, unakumbuka ile siku nilikupigia nikakwambia mtoto wangu ni mgonjwa. Ukaniambia sijui hauna pesa, sijui uko wapi.
Ni kweli ilikuwa sina hela. Ningeenda niibe hela nikwambie nikutumie nimepata hela.
Hapana, au umesahau.
Ningeenda nikaiba hela. Ningeenda.
Unaona hiyo wakati niliulizia beshte yako. Juu nilikuja kwako nikapata huko, nikaenda nikauliza rafiki yako. Rafiki yako akaniambia ulienda sijui wapi, ulienda kujibamba sijui kwa club gani huko Thika. Kwa nini ulienda huko? Hiyo pesa ulitumia huko, mbona ungenitumia nipeleke mtoto wangu hospitali, hata umnunulie hata dawa.
Nilikwambia awali kabla nikuchumbie, siwezi kukidhi mahitaji yako na mtoto wako. Afu mbaya zaidi wewe ulinilaghai, hukuniambia kwamba una mtoto. Baada ya kudumu nawe kwenye mahusiano, unanieleza kwamba una mtoto. Sawa, nikakubaliana na kauli yako. Baadaye unaanza kunipigia simu, mtoto ajala, mtoto anastahili avae, mtoto mgonjwa, na mimi mwenyewe nina majukumu yangu binafsi.
Nilikuwa nishakwambia, ni vile wewe mapenzi ilikuwa imekuchanganya hadi hukusikia nikikwambia niko na mtoto. Si nilikwambia
Nisikize. Mwanzo kiukweli ulinilaghai na mapenzi yako. Ilikuwa sawa kabisa. Mapenzi ambayo sikuona, haikufichika. Lakini mimi swala la kupenda wewe kuwa na mtoto, hilo sikuwa tayari nalo. Kikweli, wakati huo sikuwa tayari nayo. Lakini sasa hivi nimemaliza chuo na ajira. Alau tuweza zungumza, naweza kidhi hayo mahitaji ambayo ilinishinda awali. Afu dada yako mwenyewe sasa hivi hatupo naye kwenye mahusiano, maanake alinitendea visivyo kabisa.
wewe ni msaliti, na najua tu unataka unipee mimba. Na kwanza sistako aliniambia hiyo familia yenu mnapeanangana tu mapacha mapacha mapacha, so unataka kunipea mapacha alafu niache, si ndio?
Naonekana msaliti mimi? Naonekana msaliti kwako? Nimekueleza na ajira sasa hivi nafanya kazi. Naomba unisikize. Nilikukosea sana, kusaliti na dadako, kukosa kidhi mahitaji yako na kuacha kukupenda. Ni kosa ambalo nilifanya na nimeafikiana nalo.
Mi sitaki stori zako kabisa, mi sitaki mambo yako. Unajua uliniumiza, nishaikosea, lakini si hiyo makosa.
Hujawahi kosea wewe? Hujawahi kosea Sara? Hujawahi kosea?
Imagine dadangu hivi, mama moja,
Hujawahi kosea mtu yeyote?
hata ungejaribu mahali kwingine.
Dadako alinipenda Sara, na baada ya kunipenda akanipa sababu ya mimi kumpenda pia. Ningefanyaje? Akanieleza jinsi ambavyo nimekueleza awali kwamba umerejea na mume wako awali. Mimi ningefanyaje? Pia mimi na moyo wangu si wa chuma, moyo wangu ni wa nyama kama wako. Nilihisi uchungu jinsi ambavyo mimi nilihisi uchungu baada ya wewe kuniambia kwamba una mtoto. Huo muda wote hukunieleza, ukaketi kimya, ukaanza kunilahai.
Mapenzi ilikuchanganya.
Mapenzi
Nilikuwa nishakwambia kitambo.
hukunieleza, hukunieleza, hukunieleza.
Aki nilikuambia, kusema tu kweli.
Baada ya mimi kusikia kwamba una mtoto, nilienda nikasema na dadako. Dadako maneno ambayo alinieleza kikweli nilivunja moyo sana. Nikashindwa jinsi gani cha kufanya. Akanieleza kwamba yeye ako radhi kuwa katika mahusiano nami. Ningefanyaje?
Hapana,
Manake umenikosea, mimi ningefanyaje?
mimi ile aibu ulinitia, siwezi taka nikuwe na wewe. Imagine nimepost Facebook, Twitter, Instagram, my love, my sweetheart, my baby. Sasa saa hiyo nishaanza kudelete. Unajua vile hiyo si rahisi, si rahisi, si rahisi.
Pia mimi posta zako niliposti nawe na nahisi uchungu, nisikize.
Ai, hapana. Hadi siku hizi marafiki wananiuliza sijui na fulani kwani alienda wapi, siku hizi ako na sister yako. Wewe unadhani hiyo ni kitu mzuri?
Basi nipo sana, nimerejea, nipo sasa.
We ni msaliti. We ni msaliti ile kabisa.
Sisi ni binadamu, wewe una mapungufu, pia mimi na mapungufu.
Na udhaifu kama wewe binadamu tu.
Mi najua mi ukosea, lakini kwa nini basi mimi sikuitikia bradhako? Kwa nini?
Hakukutongoza ndugu yangu kuambia kwamba anakupenda, ushaona? Na hakukupa ubaya wangu, hakukueleza ubaya wangu wowote ule. Yeye kitu ambacho alikifanya kuwa naye alikusifia uzuri wangu. Kwa hivyo uko na mimi ni mzuri. Ndio ulijilaghai kwa macho kwa mimi ni mzuri. Labda sikuwa hivyo, lakini mimi swala kusaliti dadako si kupenda kwangu hata kidogo. Sio kupenda kwangu.
Ai, hapana.
Sio kupenda kwangu.
Wewe vile ulinikujia unaniambia mimi sijui mimi ni youth leader kwa kanisa. Yaani unakuja tu mtu tu, kumbe ni kondoo imejifunika tu.
Nimeokoka. Nilikwambia kwamba mimi ni mcha Mungu. Ni sawa, ni mcha Mungu.
Hapana.
Lakini nimekosea, mimi ni binadamu, nina mapungufu. Nilienda na dada yako ndio kimapenzi, ni sawa.
Na kwani kwa kanisa yenu amfundishwi mkuwe na self control? Amfundishwi?
Hisia, huwezi kuificha hisia, huwezi. Mnyama ana hisia, pia una hisia. Dadako akaja kwangu amevalia manguo haya mafupi, amejikotoa, amependeza kabisa. Macho yangu kanilaghai. Kumbuka jicho ni taa ya mwili. Mimi ningefanyaje jamani?
Na unaona vile mi nilikuwa navaa vizuri
Swala tatizo lako, unavalia manguo haya ndefu kana kwamba unakwenda sijui wapi. Nimekukanya mara nyingi kuwa mwanamtindo. Vaa manguo, jifunze kupaka hizi vipodozi. Unapaka unapita kiasi, haupendezi. Hadi kupeleka marafiki zangu naogopa. Maanake mdomo nyekundu, angalia sura.
Kai.
Jamani, sasa mimi ningefanyaje? Ona jinsi ambavyo unashuka. Wigi yenyewe uvalii vyema. Mimi ningefanyaje? Mchana unapenda kuvalia koti. Mimi ningefanyaje? Jua imewaka umevalia koti. Ningefanyaje?
Lakini si leo kulikuwa na baridi.
Baridi gani? Pia mimi nahitaji mwanadada ambaye amevalia vyema. Nahitaji mwanadada ambaye anajiheshimu. Huwezi kujiheshimu kwa kuvalia haya mavazi.
Na si wewe mara ya kwanza tukijuana uliniambia aje? Uliniambia watu wa huko kwenyu wanavaa anga nguo refu.
Nilikwambia kwamba nakupenda. Watu wanavalia dera jamani, sio nguo ndefu. Kuna tofauti ya dera na nguo ndefu. Wewe kila mara unavalia nguo, unatazama hizi nguo ya watoto jamani, umevalia.
Na sasa
Nikupeleke kwa marafiki zangu, nikutambulize.
mimi na hii mwili ndogo hivi, dera nitavaaje dera? Kusema tu kweli, yani we unanidhulumu.
Kwa hivyo wale ambao wanavalia dera wanavalia vipi? Kwa namna gani?
Si ni wanono, sasa mimi nitavaa nitakaa aje?
Kwani wale wanaona wanastahili kuvalia dera? Ni hao ndio wanastahili.
Dera ina maana yake, na ndio maana mimi singevaa.
Kiukweli, labda nikuulize mwanzo, sababu ya mimi kufanya kusaliti ni jinsi ambavyo ulipenda kuvalia mtindo wako. Mavazi ya watoto unavalia mbele zangu, marafiki zangu unashindwa kueleza kwamba nina mchumba. Nitaanzaje? Maana mavazi yako wenye watoto nitaanzaje kueleza?
Lakini kama wewe hujanipea hata pesa ya nguo, wewe ushainipea hata hivi pesa ukaniambia shika ukanunue nguo.
Kwa hivyo mahusiano yangu na yako ilikuwa ya hela. Eti mahusiano yangu na yako ilikuwa ya hela, si ndio?
Hapana, si tunapendana, lakini lazima hela zikue ndio mapenzi kuwe tamu jamini.
Ilikuwa ya hela. Ulinipenda kwa sababu ya hela.
Hapana, nilikuwa nakupenda hivyo tu, lakini basi bila hela ungenielewa basi vile niko.
Bila hela, bila kitu chochote kile. Singepaswa kukupa hela, maanake una wazazi. La, una mikono, kuna shughuli ya kufanya. Ungeenda kule utafute kibarua, pia uvalie nadhifu kama wanadada wenzako.
Jamani, si nilikuwa natafuta napata pesa kidogo nanunulia mtoto wangu chakula. Sasa ulikuwa unataka
Hata mwenyewe kujikidi, angalia, hujijali, hujiheshimu, ufanye nini? Singeweza mimi kuvumilia. Dadako mwenyewe afanye kazi, yuasoma, yuavalia nadhifu, yuapendeza.
wacha nikuambie,
Mimi nikadaika naye.
dadangu ni vile alikuwa na wanaume wengi wa huku hii side, kila side anapata pesa. Sasa mimi nilikuwa tu na wewe tu na wewe huku wa kazi, hauna pesa, unipei chochote, ulikuwa unataka aje? Kusema tu kweli, ukitaka mwanamke akae smart lazima umpe pesa ndio anunue hata chenye unataka, mavazi yenye unataka avae, lazima umshughulikie.
Sara, ni sawa, lakini sijaja hapa kulalamika. Najua nilikukosea sana, zaidi ya kukukosea, lakini naomba uniwie radhi. Hisia zangu zilinichanganya, nikadhania kwamba dadako ni mwanamke bora zaidi ya wewe. Licha ya wewe kuwa unavalia haya mavazi ya kizamani, niliona moyo wako ni mwema. Naomba unisamehe, bado nakupenda.
Mimi nishakwambia mimi siwezi kusamehe. Yaani saa
Huwezi kukidhi mahitaji yako na mtoto wako peke yako. Nipo radhi sasa hivi kukidhi mahitaji yako na mtoto wako.
haina shida, mimi sitaki mwanaume ana madharau kama wewe, mimi sitaki. Sitaki, mimi sitaki kukufa mapema juu yako.
Najua nilikudharau, nilikuona hufai kabisa, nilikufanyia kila kitu kichafu ambacho mtu anaweza kufanyia, lakini najutia yale ambayo nilikufanyia.
Mimi wacha nikuambie, Sijaiona mwanaume ana madharau kama wewe.
Najutia sana.
Mwanaume una madharau. Mimi hadi naogopa familia yenu yote, nilikuja kupata ni wote mko hivyo.
Sara, ningekupenda namna gani na mwenyewe kujielewi? Najua mwanzo nilikuahidi kwamba nitakupenda kwenye shida na raha. Nilikupa ahadi ambayo mwanaume anastahili ampe mwanamke. Na hiyo ahadi najua sikutimiza.
Na unajua ndio maana zinafanya nisikie vibaya hizo ahadi zako.
Sikutimiza. Ahadi zangu sikutimiza kwa sababu ya tabia zako.
Wewe unajua nilikaaje kabla nikuje kupona kidonda ya roho, na hakuna kitu mbaya kama kidonda ya moyo.
Lakini mimi ndo dawa mjarabu kwako basi.
Mimi sitaki.
Naomba uniwie radhi. Nipo tayari kukupona tena.
Wanawake wako wengi, hata sistangu kuna sista mwingine na mwingine, bado unaweza enda si ulienda wa kwanza, uende wa pili na wa tatu.
Siwahitaji. Kwa sasa siwahitaji tena. Siwahitaji.
Na si wewe ulinionyesha unaweza penda sistangu.
Najua nilikosea kupenda dadako.
Kuna mwingine mrembo kuliko huyo basi.
Najua nilikosea. Najua nilikosea.
Ami,
Najua nilihadaiwa na urembo wake wa nje. Nilisahau kuangalia urembo wa ndani. Na moyo wako ni mwema zaidi. Kwa hivyo nipo radhi kuchukua haya majukumu ya mtoto wako na wewe binafsi.
wewe ushaipenda mtoto toka ukue hivyo mkubwa. Wewe ushaipenda mtoto yeyote wewe?
Tuna mtoto mdogo nampenda sana.
Lakini usisahau huyo ni damu yenu, huyu ni damu nyingine. Sidhani kama unaweza penda mtoto wangu wewe na hiyo roho yako.
Nitajifunza kumpenda. Najua nilikudharau, najua nilikufanyia bezo, naelewa zaidi sana.
Najua ni vile sasa wewe miaka yako imesonga ya kuoa.
Nitajifunza. Nini inaonyesha kwamba imesonga?
Mimi najua brother aliniambia mamako anashinda kukuambia ulete mtu. Sasa wewe umeenda huko umezunguka umezunguka.
Ndio maana sana nataka kukule.
Sasa ndio maana umenikujia.
Nisikize, nisingekimbilia kuoa kama sijui mwanamke gani nilipasa nimuoe. Mwanzo nilikuwa natafuta, nikaona dadako atafaa basi mimi kumuoa. Ila nimeona hafai, ndio maana nimerejea kwako. Niwe radhi na kuomba.
Ai, hapana.
Nisamehe.
Mi siwezi kusamehe, labda Yesu mwenyewe akusamehe.
Hata Yesu alimsamehe Yuda wakati alimsaliti. We ni nani usinisamehe?
Na si unajua mi si Yesu.
We ni binadamu kama mimi pia una udhaifu.
Yaani na hiyo usaliti yote.
Sikiza, wakati ulinieleza kwamba una mtoto, nilikukataa kweli?
Si ndio maana uliendea dadangu?
Nijibu, nilikukataa kweli?
Si ulianza kunilenga, natuma message.
Sikukupuuza, mimi sikubulutiki hata kidogo, sikufanya kukupuuza wewe.
Si
Jumbe zako nilijibu kwa wakati, sijasahau.
umesahau.
Jumbe zako nilijibu kwa wakati.
Wacha basi nikukumbushe.
Kile ambacho ulikifanya wewe, ulimintroduce dadako kwangu. Makosa ambayo ulifanya. Dadako akaanza kusema na mimi zaidi ya wewe jinsi ambavyo unapaswa kusema na mimi. Dadako akaanza kunipigia simu zaidi ya wewe unavyopaswa unipigie simu. Nikaona dadako ananijali, wewe unijali. Dadako ananitembelea kila weekendi. Wewe umetulia tu pale, hutaki kuja kunitembelea. Unamtuma dadako kwangu aje anisalimu. Alimradi ilikupasa wewe mwenyewe uje unisalimu. Mimi ningefanyaje?
Lakini mimi sikuwa natuma dadangu. Sikuwa na mtu. Kwani wewe una akili mbaya? Mimi nawezaje tuma dadangu kwako akusalimie? Tena wewe unataka nikupigie, ulikuwa unajua siko kazi, sina pesa ya credit.
Sikiza, haukuwa na muda nami. Kama unampenda mtu, unakuwa na muda naye. So lazima uwe na vocha ya simu ndio nipigie simu. Ulinipenda. Haukuwa na muda wa kuja kuniona. Mara ngapi kuja kwenu kuniona? Mara ngapi kuja kwangu kuniona? Mara ngapi?
Mara mingi, yani mimi nashangaa ni sahau.
Mara ngapi nakwambia kwamba mara ngapi nakuita kwambia njoo, njoo. Unaniuliza nini? Ati muda bado wa mahusiano. Nikakuuliza unataka miaka mingapi ipite ndio uje kwangu? Eti muda bado. Still time. Still time for what? Nilikuwa na hisia pia mimi. Dadako akapata muda akaja kuniona. Ningefanyeje? Kama wewe ungekuwa mimi ungefanyeje?
Lakini si nilikuwa nakuja hata kama ni mara moja moja, jameni, si nilikuwa nakuja.
Hukudhubutu. Ukifika kwangu ingi kwa nyumba. Ukifika kwangu unajifanya pale uingi kwa nyumba. Mara nyingi ukija kwangu unaniambia njoo tuende kanisani. Tungekwenda lini kanisani hutaki kukidhi mahitaji yangu ya kihisia? Dadako alikuwa radhi kila mara. Nikimpigia simu mwambie njoo twende tukatembee. Hata lisali moja hakukawia. Yafanya kuja. Wewe mwenyewe umejibarisha pale. Ati sijui nini, muda bado wa mahusiano. Ningefanyeje mimi? Ningesubiri. Nilikosa subira, ndio najua. Nilikosa subira.
Lakini we mwenyewe ulikuwa unakaa msaliti. Ulikuwa unakaa msaliti kabisa, wacha nikwambie. Hadi sura yako ilikuwa inaonyesha we ni msaliti. Na nilijua tu kabisa utakuja
Kama nilikuwa msaliti basi mbona uliafikiana na kauli yangu? Kama nilikuwa msaliti, ungenikataza, ungeniambia kwamba huwezi kunipenda.
basi nilikuwa tu nabangaisha. Nile tu
Kwa hivyo ukaona kwangu uje ujivinjari.
lakini si nilikuja nikakupenda na ukaniambia tutaoana. Si nilikuwa nangojea basi siku ifike tuoane. Kidogo nasikia umenisaliti na dadangu.
Labda kweli nilikuwa msaliti, lakini mimi nilikupa moyo wangu.
Nikasema kwamba nitakuwa nawe katika kila hali. Kile ambacho kikanivunja moyo, baadaye dada yako yanijuza kwamba una mtoto. Hukunieleza wewe mwenyewe binafsi kwamba una mtoto. Dada yako akaja akanijuza. Baadaye unaniambia kwamba nina mtoto, lakini kwa sababu umenipenda ukidhi mahitaji yangu na mtoto. Nisingeweza. Dada yako akawa radhi kunipenda na mtoto. Najua ningefanyeje?
Sasa wewe saa hii unatakaje? We niambie unataka aje? Juu tumebishana, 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 hatuelewani.
Sawa.
Na hii ni dhihirisho ya kwamba mimi na wewe hatuwezi elewana.
Sawa, nimekuelewa.
Hata tukiishi nyumba moja itakuwa shida.
Nisikize. Kutenda kosa sio kosa. Kurudia kosa ndiyo kosa. Nimekosa mara moja, naomba unisamehe. Kipenda roho hula nyama mbichi, bado ngali nakupenda. Licha na madhaifu yako basi, nipo radhi kukubali. Naomba tu niwie radhi, bado nakupenda.
Mimi sitaki mambo yako juu wewe mwenyewe una madharau.
Nisikize. Nipo radhi hata nisikize, nisikize.
Tena mtoto wangu bado wako.
Nipo radhi kushughulikia mtoto wako na kukidhi mahitaji yake.
Siwezi amini sasa nitaamini aje?
Niamini, niamini, mimi nipo radhi. Sasa hivi nina ajira, amini kauli yangu ambayo nakwambia, nayasema kutoka ndani ya moyo wangu.
Maneno tu hapana. Hapana, mi sitaki mambo yako kabisa.
Sara, bado nakupenda.
Wewe unipendi?
Najua nilikusaliti, nakupenda. Niamini. Niamini bado nakupenda.
Mi najua huwezi penda mtoto wangu, mi najua.
Nisikize. Nitampenda. Naomba unielewe, nitampenda zaidi sana. Mwanzo nitampenda yeye. Naomba unisamehe. Nisamehe. Bado nakupenda sana.
Mi sitaki. Nitajuaje utapenda mtoto wangu?
Niamini, nitakidhi mahitaji yake. Hata tukitoka hapa hivi, naenda kumnunulia kitu kizuri. Nakupenda sana.
Alafu sasa na hii mavazi yangu.
Come on. Nimekubali, nitaishi nawe, nipe pambaja. Nakubali nitaishi nawe. Kwa kila hali, bado nakupenda.
Mi bado sikuamini, mi sikuamini. Unajua ulinifanya madharau sana, sana, sana.
Najua, lakini bado nakupenda sana.
Ai, hapana, mi sitaki mambo yako. Mahali imefika, mi nimechoka na mapenzi.
Nakupenda. Naomba urejeshe moyo wako tena kwa mapenzi. Manake nitakidhi kila mahitaji yako ambayo utahitaji. Wewe sasa hivi ni zaidi ya yote kwangu. Sina mwingine tena zaidi yako.
Mi kwanza nitaenda nifikirie, nione. Sasa we ni bidii yako, nione vile utakuwa, ndio nijue kama umebadilika.
Lakini umenisamehe.
Nimekusamea basi.
Njoo basi nipige pamoja kama umenisamehe. Nyanyuka, njoo.
Ni vile tu nilikumbuka hapo nyuma vile ulikuwanga mzuri.
Kupenda sana.
Lakini si mzuri sana. Michi nilikuwa poa, ameomba msamaha na kila mtu ana deserve second chance, lakini bidii yake ndio itamuokolea.
Kikweli baada ya kukutana naye, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mwema, ameafikiana na kauli yangu, amekubali kunisamehe.